Naam, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia mwanzo, leo tulifunga safari mpaka Tegeta kwa ajili ya kuweza kupiga story 1 2 3 na Tegeta Kids, lakini kila sehemu unapofika uongozi lazima uwepo, na tukaelekezwa tuweze kufika kwa madam ambaye atajitambulisha. Habari yako?
Safi.
Uko poa?
Niko poa sana tu.
Majina naitwa Madam nani kwa wasiokufahamu?
Mimi naitwa Madam Veronica Jacobo, ni mama mlezi wa Tegeta Kids au CEO wa Tegeta Kids.
Bana, kwanza hongereni kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya sasa hivi, na kila sehemu ambapo napita story kubwa ni namna ambavyo Tegeta Kids wameonyesha uwezo wao kwenye project ya nani yake Diamond Platnumz.
Tunamshukuru Mungu sana tena sana, inabidi wa kwanza kushukuriwa ni Mungu. Kiukweli watoto wameperform vizuri sana sana na zaidi ya sana.
Ni kitu ambacho ulikuwa unakitarajia kwa hivi siku za karibuni labda?
Niweze kusema kila jambo na wakati wake, Mungu akiamua lake ameamua. Kiukweli sikulitarajia, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametupa.
Nilikuwa nazungumza na Teacher Rama akaniambia kwamba wewe ndo mtu wa kwanza ambaye simu ilipigwa kwako kwamba kuna msanii 1 2 3. Unaweza ukashare kidogo na sisi hiyo story kwa ufupi?
Kiukweli tulikuwa Bagamoyo kwenye show. Tulivyokuwa kwenye Bagamoyo sasa namba ikaingia ngeni. Nikasema subiri nipokee, kweli nikapokea simu. Akasema bwana, tulikuwa tunahitaji watoto 100, kuna kazi ya kufanya. Ila hakutuambia kazi ya nani, ila kuna kazi ya kufanya ila nataka watoto 100. Nikamwambia sawa, haina shida, nitawapata. Nikamwambia sawa. Akaniambia hivi siku ya Jumapili, yani ni Juma, alituambia ile ilikuwa sijui Juma ngapi, ila akaniambia hivi Jumamosi inatakiwa watoto wawepo, watakuwepo. Nikamwambia sawa, haina shida kwa sababu tunajulikana na madansa wapo wengi. Nikamwambia fresh fresh. Kweli tukaorganize vizuri hiyo Jumamosi, tukakutana wote watoto, tukakutana na vikundi vya aina mbalimbali, ila tukawapigia simu mpaka saa ngapi hawakutupa jibu, mpaka saa 4 wakasema bado Mondi yuko wapi? Mondi yuko, huyo msanii yupo Zanzibar. Ehe, kwa hiyo haikufanyika. Kiukweli hatukujua tunaenda kufanya na msanii gani. Basi kweli tukaorganize na watoto, akatuambia hivi bwana, tumeahirisha kwa sababu Mondi yuko Zanzibar, nani huyo msanii yupo Zanzibar, ingawa namtaja jina ila tulikuwa bado muda huo hatukumjua jina lake. Basi next week ya weekend ilikuwa Jumamosi tena, akasema tufanye basi siku nyingine, kama itakuwa mambo fresh tutawapigia simu. Kweli Ijumaa usiku tukapokea tena simu ile ile namba, maana nilikuwa nimeisave. Bwana kesho jiandaeni, Jumamosi ndo kazi inafanyika kweli kweli, tukutane Tandale. Kweli bwana. Mpaka tunafika pale Tandale tunakodi magari, kodini magari kama aisi tatu kwa sababu watoto walikuwa ni wengi. Sawa sawa, tukakodi kweli nani magari mpaka pale Tandale tumefika. Pale tulipofika tukaingia huko ndani kidogo, magari kweli yakawa yanafika. Tukasema huyu msanii ni nani? Sisi hatukujua. Kaingia pale watoto wakawa wanafanyishwa mazoezi. Mwanangu baadaye tukaona mabouncer wa Mondi wanashuka. Mabouncer wa Mondi sisi tunaona Mondi tunafanya naye. Maana kiukweli pale hatukuamini mpaka Mondi anashuka, anakuja kufanya project yake. Yaani hatukuamini. Kiukweli hatukuamini mpaka tunafanya naye kazi tunamaliza. Basi tuseme tunamshukuru Mungu.
Kwenye baadhi ya behind the scene ambazo tumeziona, kuna time ambayo mlikuwa class pale ndo katambulishwa Mama Magreth huyu hapa, na ikaambiwa pale kwamba Magreth ndo mwanzilishi, yani kila kitu kilianzia pale kwake. Safari so far ilikuwaje?
Safari tuseme ya Tegeta Kids, niseme mwanangu alikuwa anapata kipaimara. Alivyokuwa anapata kipaimara kweli kuna makundi nilianzisha nyuma lakini halikutoka kama hili au halikudumu kama hili. Lakini nilivyokuwa namfanyia kipaimara nikasema da, mimi nishafanyaga sana yani hivyo vikundi, alafu kama nakufanyia sherehe ukumbini basi nataka nitafute watoto japo wacheze kwenye sherehe yako. Akasema sawa, haina shida. Kweli bwana Mungu akasaidia, sherehe ikatimia. Huyu ndo akatafuta wenzie. Sasa katika mimi sikujuaga kama mwanangu kweli ni dancer mzuri au sikujua kama ana kipaji. Yaani nashangaa siku hiyo namtafuta Teacher Tini Mtambo, anakuja anafanyia pale mazoezi. Kiukweli alikuwa anaonesha uwezo. Nikasema Mungu, kumbe umenipa mtoto mwenye kipaji. Basi akaendelea, tukavotoka hapo kwenye sherehe tukaamua tukipe jina kikundi cha Tegeta Kids mpaka leo. Ndo akaanza kuingia mtandaoni kuposti viclip nini ili tufike mbali. Basi ikawa hivyo, niseme na safari yetu nzuri alokuja kuianzisha mpaka tukafikia hapo. Nimpongeze ticha yangu, Ticha Tini Mtambo. Nampongeza sana.
Mage, mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba, kama kaa.
Kama kawaida.
Unajua mtu kwa haraka haraka anaweza kafikiri mtu na mdogo wake. Eh? By the time mara ya kwanza naambiwa Mama Magreth huyu hapa. Ah, sijaamini kwa sababu bi mkubwa mwenyewe sio kinyonge, unapoa nini mtoto ndo kama hivi. Mtoto wako wangapi?
Huyu ndio mtoto wangu first girls. Mtoto wangu wa kwanza.
Samahani lakini ni personal, lakini mara nyingi tumekuwa tunakuona wewe. Vipi kuhusiana na upande wa baba Magreth?
Mungu wangu. Kwa upande wa baba yake hana support. Hana support ya aina yoyote tangia alivyokuwa mdogo mpaka sasa hivi. Hana support yoyote ile. Siku moja tu aliona clip akaandika kwa staili hii walikuwa wameenda kupiga, naenda kupiga na nani kule shuleni, msanii gani yule? Maua sio nani, nani kuna msanii alienda kupiga naye Sarafina, akawa anapiga darasani, akaandika kwenye message yake akaandika kweli hapo kuna kusoma. Kiukweli babake hana support ya aina yoyote, hata kama ananisikia, ananifanyaje, hana support kuanzia utoto wake mpaka anakuwa hivi. Ni mimi tu mama yake.
Na mnaishi pamoja?
Hapana, hatuishi pamoja.
Sasa hivi unadhani atakuwa katika hali gani? Kwa sababu Magreth kama ndo hatua ndo zinaanza kuonekana sasa hivi.
Kiukweli mimi siwezi nikasema Mage usibezi kwa baba yako. Maana hawa ni watoto, tunayaonaga mengi hata kwa Mondi alivyotupa story ya babake ilivyokuwa. Niweze kusema asilimia wengi wanaotupwa na wazazi Mungu ndo waga anawaona na anawasaidia. Kwa hiyo niseme Mungu endelea kumtetea mwanangu, endelea kumfikisha hatua uliyotaka kumfikisha. Ajionee mwenyewe kwa macho yake. Kama huyu mtoto nilikuwa simtunzi, simlei, simfanyaje, basi ajionee yeye.
Hamna ugumu wowote kama mama kumlea mtoto wako peke yako, kubalance masomo, kipaji?
Kiukweli mimi kwa sababu naipenda sana, haina ugumu. Tena nampa sapoti kubwa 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 sana kwa sababu yeye ndo alinifanya nianzishe kikundi na kikundi kimekuwa na kinaendelea na sanaa naipenda kuanzia utoto wangu. Kwa hiyo sioni ugumu wa aina yoyote. Yaani ugumu usipomuomba Mungu, lakini ukimuomba Mungu anakusaidia kwa kila ngazi.
Bwana rudi na Mage. Mage, hongera bwana, unafanya kazi nzuri.
Asante.
Hiyo style yako nywele tuipe jina gani? Vipi lakini masomo yanaendaje?
Fresh.
Unajisikiaje sasa hivi mara baada ya kutoka kwenye project ya nani? Kwanza maisha ya skuli yapoje? Wanafunzi wenzako walivyoenda shule, walimu na nini?
Na yaani nilivyofika tu shule kila mtu akanifuata. Mage tumekuona, Mage tumekuona. Na mimi nikajifanya sijui umeniona wapi? Wakaniambia tumekuona kwenye video ya Diamond. Kasema je, nikaanza kuwatania mimi sio yule, mimi sio mimi yule. Kasema ndio wewe bwana, nikamwambia je, ndio mimi. Akasema vipi mlifanyia wapi? Nikamwambia tulifanyia hapa hapa. Akasema haina shida. Nikikaa tu kila mmoja anakuja, yani shule nzima yani walimu wananipa kama walimu wananisupport, Mage endelea hivyo hivyo, una kitu utafika mbali. Naambia asante, wanafunzi wangu na wanafunzi wenzangu wananisupport kama hivyo.
Malengo yako hasa ni nini katika hichi kitu ambacho unakifanya?
Yaani malengo yangu mimi makubwa sana kuwa dancer mkubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Na so far role model wako ni nani ambaye anakuvutia sana kwenye masuala mazima ya kudansi?
Kuna Endurance Grand na Purple Speed. Yeah.
Ambao unawatazama kama idol?
Yeah.
Ulilia machozi ya furaha unajua, na wakati nazungumza na baadhi ya watu wakaniambia kwamba kulikuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo mlikutana nazo huko nyuma. Binafsi kuna watu wanakutazama sasa hivi, ni kitu gani ambacho mnaamini mkiwezeshwa nyie kama Tegeta Kids itaweza kuwasaidia kuwa push kufanya kile ambacho mnakifanya vizuri kabisa?
Kama sisi Tegeta Kids tukipewa sehemu ya makazi, yani itatuendeleza. Maanake unakuta kama sisi tunakaa tofauti tofauti, unakuta mwingine anakaa sehemu nyingine, kama show imepigwa ya ghafla au mtu anataka nyumba clip yake ishutiwe, sasa mwingine anakaa huku, mwingine anakaa huku, mpaka yani tuanze kuitana, mpaka tunakuwa kama tunalisubiria jua mpaka linaisha lote, yani mpaka tumekaa mpaka huyu atoke huku, mwingine atoke huku, mwingine atoke, mpaka tukija kuungana tushapoteza muda. Lakini tukiwa na nyumba moja tunakaa pamoja wote, tunaitwa pale, tunafanya kazi chap chap, yani kama show tunawahi kwenye show. Tulikuwa tunaomba tutafute sehemu ya makazi ya pamoja.
Bana, ile moment unatoa chozi ya kulia pale, Simba anakukumbatia. Kama nilisikiza interview yako ukasema kwamba tangu ulivyokuwa mdogo ulikuwa unatamani kufanya naye kazi. Ile moment pale ulikuwa unajisikiaje na kitu gani ambacho kilikuwa kinakwambia akilini?
Nilijisikia furaha sana. Yaani furaha yangu nilishindwa kuizuia mpaka nikanalia. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako, kwa sababu sasa hivi tayari ana mashabiki Mama Magreth huyo, usichukulie poa, kuna watu wanaunga bando kwa ajili yake. Unaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki zangu nachowaambia nawapenda sana na muendelee kunisapoti, msinitupe. Yeah. Mtusapoti Tegeta Kids. Yeah, kama hivyo.
Kitu gani ambacho mama huaga anakuhusia sana kama mtoto wake?
Mamangu mimi aliniambiaga yani kama mimi mtoto wa kike, ananiambia nisifuate makundi ambayo yasofaa kama shule, nisifuate makundi, nisiwe na wanaume, nisiwe na mazoea sana na wanaume. Yani ni focus kitu ambacho kinachoongea kwenye moyo wangu. Kama kudance kweli nataka kudance, ni focus nacho, nisiangalie nyuma, niendelee kumuomba Mungu ili niweze kufika mbali. Yeah.
Kwa wanaume hapo narudi mama. Mama naona umeamua kuwahi kabisa kuwa mkali mapema.
Unajua watoto wa kike hawa sasa hivi, bora enzi zetu miaka mpaka 20 hayo mambo yanakuwa hamna, lakini ya sasa hivi watoto miaka 13, 12 washaanza mahusiano. Kwa hiyo sasa hivi tupo kidigitali zaidi, mtoto usimwache mpaka kaharibikiwa. Sio yeye tu, waga naitaga watoto wa Tegeta Kids, watoto hususan watoto wa kike ambao unaona kidogo heji zao zimefika level hivyo, na wakaa nao nawaambia bwana, sasa hivi 1 2 3 4, hao wanawatamani tu, sio kusema wanawapenda. Kwa hiyo kuweni makini kwanza, focus vitu vyenu ambavyo vinawatuma kwenye akili yenu, kama dance, focusini dance, focusini kwenye elimu. Elimu ndo kila kitu. Kwa hiyo fanyeni, mfanye juu chini elimu, alafu focusini na vipaji vyenu Mungu alivyowapa. Kwa hiyo napenda kuongea nao mara kwa mara kuhusu wanaume, watoto wadogo wanabebeshwa mimba nini, maana inabidi sasa hivi uambie ukweli bwana, sio hivyo, pita njia hii. Hata na mimi pia nikiwa sipo na waga namwambiaga teacher, usiogope, hawa ni kama wadogo zako, unaweza kuambia 1 2 3 4 5. Kwa hiyo hivyo lazima tukae nao, tuongee nao kila muda na kila wakati.
Neno moja kwa wazazi ambao wana watoto wao wa kike wanatamani kufanya dance lakini bado wengine wana ile dhana ya kwamba kudance ni uhuni.
Hata hivyo sisi tulipata changamoto sana kwa watoto hao ambao tulikuwa tunawachagua. Kweli wazazi wengine walikuwa wanatukana, wanatuambia hivi watoto tunawafundisha uhuni, upumbavu, hawa walimu wanaweza kufanya mambo vibaya na watoto wetu. Mambo mengi, kuna wengine walitoka kwenye vikundi, wazazi waliwatoa, wengine yani tafulani. Napenda kuwahusia wazazi, hivi ni vipaji kama vipaji vingine, kama unavyoona mtu yuko garage anaendesha gari anafanya nini, hiki ni kipaji. Hakuna mwanadamu anayetoa kipaji ndani ya moyo wa binadamu, bali ni Mwenyezi Mungu anayemuumba na kumtoa duniani ndo anayempa kipaji chake. Kwa hiyo waone hiki ni vipaji waliopewa na Mwenyezi Mungu, na baadaye Mungu akiwasaidia vinaweza kuwalisha, kuwavisha, kufanya maisha makubwa zaidi yayo wanaoyafikiria wao.
Asante sana madam. Magreth, asante pia kwa muda wako, nimefurahi kuona. Brother, naweza tukashare jambo lolote kidogo? Kwa Magreth eh?
Yeah.
Na kwa namna fulani inakuumiza labda kama mtoto baba anakuwa yuko mbali na yeye.
Yaani naumia sana. Yaani kuna ule mtoto anatakiwa apate upendo kwa baba na mama. Ya sasa mimi napata upendo kwa mama tu, yani nakuwa naumia. Kama nikiona watu wengine baba zao wanawahudumia, kama hapa wanaokuja wengine wanasema hichi kitu nimenunuliwa na baba yangu. Hichi kitu nimefanyaje sina nanilio, inakuwa inaniumiza. Kwa kuwa yani sina baba. Tangia babangu kaniacha na miaka 2.
Una kitu gani cha kumwambia?
Mimi sina cha kumwambia chochote yani, lakini nachotaka kumwambia malipo ni hapo hapo hapa duniani. Kama kaamua kunisaliti mimi mwanae, alijua nitahangaika, nitakuwa mtoto wa mtaani, kafeli. Mamangu huyu hapa yupo ananihudumia, kaniacha na miaka 2 mpaka sasa hivi yote, yani mpaka sasa hivi ninavyokuwa na dance hivi navaa hivi, yote ni mama yangu, sio baba yangu. Sijapata malezi mazuri ya baba. Yote ni mama yangu. Na yani na miaka 2, kaniacha na miaka 2 mpaka sasa hivi.
Mamangu ana kila kitu, yani chochote nachokitaka, sikosi chochote nachokitaka. Kimwambia mama hivi sina nguo, mama ananunulia. Yeah.
Pengine labda ulishawahi kujaribu kumtafuta, labda kuzungumza naye.
Kuna kipindi baba alikuwa anampigia mama simu. Anamwambia mwambie Mage aje wapi? Aje kwangu Kigamboni. Kama tulivyofungaga shule mwaka huu hapa mwanzoni. Tunataka tufungue mwezi wa kwanza, aje achukue vifaa vya shule. Mama akamwambiaje, una uhakika akija huko unaweza kumpa vifaa vya shule? Akasema wewe mwambie aje. Mama akaniambia kweli. Mama alivyoniambia mimi nikafunga safari nikaenda mpaka kule. Nimefika kule kaambiaje baba, mimi huku sikai sana, nitabidi niende kule kwa mama, maana huku mimi sijapazoea. Akaniambiaje wewe, nikamwambiaje haya utaondoka kesho. Nikamwambiaje haina shida, mimi kweli nikakaa. Kesho nasubiri ile ninunulie vifaa vya shule, akununulia vifaa, akaniambia wewe rudi nyumbani, nitamtumia mama yako kwenye simu. Mimi kweli nikarudi huko, akanigia tu hela nauli, nikarudi. Yaani ndo kama mchezo wake, lakini anampigia mama anamwambia hivi, mwambie Mage aje kuchukua kitu fulani. Au hivi nikienda kule ananiambia rudi, wewe rudi. Nitamtumia mama kwenye simu. Inapita siku ngapi? Yaani anitumii kitu chochote yani. Mpaka mama akasemaje, usije ukanipigia simu ukamuita mwanangu. Na mimi nikamwambia baba, na usije ukasema eti nikawa mtu mkubwa baadaye nikaja kuwa yani afu kasema na mtoto anaitwa Magreth. Hapana, hilo lisahau katika maisha yako. Na yeye mimi yani hata akisema yani aje sijui hapa aseme ule ni mwanangu, mimi nitamkataa. Sina baba na yani na mama tu. Labda baba jina.
Ndio baba amekosea, lakini baba ni baba. Akirudi sasa hivi bado mapema, tunaamini akiomba msamaha unaweza kumsamehe.
Inauma sana mimi kwa upande wangu sitomsamehe. Maana yake hivi pigia yani na miaka miwili
Sasa hivi una miaka mingapi?
16. Yeah. Mpaka sasa hivi sijawahi kuonja la baba, yani kitu chochote hajawahi kunihudumia. Afu kiurahisi yani kashaniona nimekuwa mkubwa star sawa, afu aje tu kirahisi rahisi namsamehe? Hapana, mimi sitoweza kumsamehe.
Zungumza labda na watoto wenzako ambao wanapitia changamoto kama ya kwako ya baba zao kutokuwajibika, alafu na wao wana ndoto zao, labda wengine wasanii wanataka kuja kwa madaktari, unawaambia kitu gani?
Msikate tamaa. Kila kitu yani moyo, kama una mtoto na mzazi wake anaishi na mzazi mmoja, mzazi nakusihi mtie mtoto wako moyo asikate tamaa. Sawa, anapitia maumivu makali, lakini usikate tamaa. Kama unajua na ndoto yako, focus hiyo hiyo, usigeuke nyuma, na Mungu atakuwezesha. Utaweza kuwa yani utafaulu. Kama mimi shule nenda saa 12, tunaruhusiwa saa 10. Nikishatoka shule, nafua uniform za shule, naanika, kama kuna homework nafanya kabisa, ndo nakuja mazoezini mpaka saa, nikifika mazoezini saa 10:30 mpaka saa 12 mazoezi yameisha.